Lokoma Sports.
Naam, assalamu alaikum mtazamaji wa Lokoma TV na imani mzima uhafya. Naitwa Furaha Mimosa nikiripoti live kutoka Benjamin William Mkapa, uwanja wa kihistoria sana hapa nchini Tanzania, uwanja ambao ulizindua AFL and African League au neno napenda kuita Super League hapa hapa, wenyewe wa Tanzania wanapaita kwa Lupaso. Leo ni mchezo Simba dhidi ya Young African, wananchi Young African wakiwa nyumbani, wenyewe tunaita dabi, na ndio mechi yenye msisimko mkubwa kushinda mechi zote hapa nchini Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Macho na masikio ya wapenzi wa soka wako hapa kwenye TV na wakiwa hapa uwanjani wakiangalia jinsi mtanange utakavyokuwa. Mara ya mwisho Simba na Yanga, Yanga alipata ushindi mabao 5-1. Goli la Simba ikifungwa na Kibu Dennis, Kibu Denga. Kwa upande wa Yanga, Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua pamoja na Kennedy Musonda wakafanya mashabiki wa Simba waondoke na kwenda wakalale na viatu. Leo itakuwaje? Mimi na wewe hatujui, lakini ukiangalia hali ya hewa iko sawa sawa, yani sio joto sio baridi, iko katikati. Wenyewe wazungu wanasema warm, yani hakuna chochote ambacho kitakuzuia wewe usije uwanjani kuja kushuhudia mtanange. Lokoma TV tupo katika platform mbalimbali, tuko YouTube, Facebook, Instagram, utupate to like na subscribe at Lokoma TV ili upate taarifa mbalimbali. Sport Lady niko hapa na Unguruma. Tuko kama hivi unavyoona na mashabiki wameshajaa. Kama unavyojua dabi hainaga udogo. Mashabiki wa Simba pamoja na Young African wamejitokeza ili kuhakikisha kwamba wanakuja kushuhudia mtanange huu. Nyuma yangu ni uwanja wa Benjamin Mkapa na baadhi ya mashabiki wameshaanza kufika kama hivi unavyoona. Mchezo ni saa 11 za jioni, yani ile jioni saa 11, yani leo mpaka ikishafika saa 3 tushajua nani mshindi, nani bingwa. Na mechi hii itatafsiri nani ataenda kuwa bingwa, nani atashika nafasi ya pili, huku Azam naye akiwa yuko vizuri sana. Mtazamaji, nyuma yangu ni baadhi ya mashabiki na baadhi ya watu ambao hapa Benjamin Mkapa, tupige nao stori mbili tatu, wanaongeleaje mchezo huu, muonekano na vitu kama hivi. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Zima kabisa.
Mimi namshukuru Mungu.
Mashabiki wanataka kujua umefika hapa Benjamin William Mkapa. Naona cover tu ya simu nikiangalia inanijibu wewe ni shabiki wa timu gani. Leo mnaenda kucheza dhidi ya Simba na mna historia nzuri mechi iliyopita. Unafikiri kipigo kitaendelea ama Simba leo watalipa kile kisasi chao cha 5-1?
Sisi kikubwa matarajio yetu ni kwamba kwenda kushinda, kipigo kiendelee na kuweza kwamba kupeleka mgogoro ndani ya klabu ya Msimbazi. Kwa sababu kubwa ili mtani kumkomboa ni kumfunga, ili uongozi wa Simba kila mtu aamue kwenda kufanya kazi nyingine ambayo inaweza ikafanya, na watu wa mpira wa klabu ya Simba waachiwe mpira wao waweze kuendeleza, Simba wapate mambo mazuri.
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani kwa nini nasema hivyo? Siku zote unapokosea wewe huwezi kukosea kujua kwamba umekosea, isipokuwa jirani yako au mtani wako ndio mwenye uwezo wa kukujenga wewe kuwa na maisha mazuri kwa zile kebei, tambo na yale ambayo anakufanyia ukayaona yanakuumiza, na wewe kuweza kukaa kama familia kusema imefikia wakati sasa tunachekwa mpaka na majirani. Umenielewa? Na ndio maana tukatoa ile nyimbo hatuna majirani sie. Kwa sababu kwamba kama jirani wenyewe hajiwezi, ya nini uwe naye? Kuwa na jirani ambaye mwenye akili anaweza akakushauri. Jirani ambaye hana akili hawezi kukushauri. Na jirani mzuri wa mpira ni yule ambaye anafanya vizuri katika mpira. Sasa Simba inaonekana kuto kufanya vizuri kwenye mpira, na sisi tuna timu ya mpira. Kwa hiyo wewe ukishirikiana naye na wewe utakuwa mbovu kama Simba. Ndio maana kwamba tunasema sisi hatuna majirani.
Watu wanasema kwenye dabi Yanga akiwa vizuri, Simba akiwa vibaya, basi yule alokuwa vibaya ndo anaweza akamfunga alokuwa vizuri. Wewe hii kauli leo unaweza ukaithibitisha?
Yaani mimi kauli naikana kwa sababu gani? Tusiwe na kauli za kizamani au slogan ya kizamani. Unajua mara nyingi tunapotaka maendeleo na kuinua maendeleo ya soka Tanzania, ni lazima sasa tuingie kwenye uchumi wa kati hata wa mpira. Na hiki kitu ndio kitu hata Simba nao waliongopewa. Wana wachezaji wazuri kumbe wachezaji wabovu. Ukiuliza Baba Kausari amemkaba Cristiano Ronaldo, kumbe atakumuumiza Cristiano Ronaldo. Huwezi kumkaba Cristiano Ronaldo, umenielewa? Wewe alafu kaja Simba ukashindwa kucheza mpira au kufanya vizuri. Sasa mimi niseme kitu kimoja kwamba Simba kuwa wabovu sio kuweza kuifunga Yanga, hiyo kizamani. Mimi nasema kwamba Simba anachapika tena kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ili mradi tu kwamba Simba waweze kupata timu bora mwakani na kufanya vizuri. Mimi hakuna kitu ambacho kinaniumiza kama kuona Simba Yaani leo tunatamba tunakwambia Simba tunakufunga tano zingine, alafu Simba asemi goli hata moja, anakuambia mpira dakika 90. Hatujazoea tambo hizo, wewe umezoea. Ulikuwa unakuja kutuoji mara nyingi sehemu nyingi. Haujawahi kusikia hata siku moja. Lakini leo Simba mpaka wameambizana, anaambiwa msemaji wao anasema mwenye roho ngumu aende uwanjani kama Swaiba wangu aliokuwa pembeni. Huyu ana roho ngumu ndio maana kaja. Ila wale wenye mioyo miepesi wamekaa kuangalia Azam TV. Sasa huku kuna matukio muhimu ambayo leo tumemuomba Dr. wa Azam hospitali ya Temeke ahakikishe madokta wawe wengi, Simba watadondoka wengi na kuzilai uwanjani kutokana na magoli yatakayokuwepo.
Unajiamini sana.
Mimi lazima nijiamini kwa sababu kwa nini sijiamini? Kwa sababu leo mtu ambaye usiyempenda amerudi kwenye kikosi. Usiyewapenda wawili wamerudi kwenye kikosi. Yaani leo mapu inaanza, labda lazima atachezesha miguu namna hii. Umeelewa?
Nani huyo?
Bwana huyu sio mwingine. Zidane mwenyewe kazungumza akiwa Uingereza, anasema wewe sio wa kuchezea Yanga, uje huku Ufaransa au Uingereza kucheza. Huyu ni Pacome. Umeelewa? Alafu kuna mtu anaitwa Yao Yao. Umeelewa? Kwasi. Umeelewa? Huyu shughuli yake anaijua. Umeelewa? Yule beki wao yule wa AFCON ambaye sasa hivi akipigwa chenga moja kalala chali. Umeelewa? Sasa leo kuna mwamba, leo dabi ya mtu mfupi na mtu mrefu. Yaani nikimaanisha Stefano Aziz Ki na Chama, Chama mfupi Ki mrefu. Umeelewa?
Na watu wanafananisha sana.
Na siku zote funguo ndefu ndio inofungua kitasa ujue. Funguo fupi sisi siku zote tumeambiwa ina maana ni kufuli Asumani kifupi kasimama mlangoni. Ila wewe umezaliwa sasa hivi. Hayo mambo ya zamani wewe huyajui. Sasa siku zote mlango wa kitasa hata mpangaji ukimuonyesha anakuambia mimi napanga hapa siondoki. Lakini kufuli anakuambia hii nyumba haina ulinzi, mwizi atakuja kuniibia sasa hivi. Ndio Simba leo wanavyoibiwa kufungwa tena.
Kwa hiyo leo yani inaweza ikatokea kama ile nyuma au zaidi ya
Mimi nasemaje? Yaani leo itatokea kama ile, ila Simba akijichanganya itazidi zaidi ya ile. Yaani matokeo yapo kama yale, ila wakijichanganya watapigwa zaidi ya yale. Kwa hiyo kikubwa ni kuiheshimu Yanga. Na kikubwa yani Simba kubaki kwenye eneo lao. Wasende kuwataki Yanga wao hawawezi. Umenielewa? Wasende kufungua defense line ya Yanga hawaiwezi. Umenielewa? Kwa hiyo Simba ni lazima wacheze kwa tahadhari, wapige counter, lakini wakati wanapiga counter waelewe kwamba Yanga leo yule ambaye mchezaji aliyewatoa akili viongozi wa Simba na kuonekana yeye ndio mwenye akili. Ndio maana hata mpira ukianza uaga anasimama hivi. Anashika mkono hivi, ngoja niweke simu yangu nikuonyeshe. Anashika mkono wake kiunoni kama hivi, alafu kichwa chake anafanya hivi. Ushamjua nani? Huyu ni Jonas Gerald Mkude, anasema wao na mimi nani mwenye akili? Yaani hapo mpira hujaanza akasimama namna hii. Yaani jamaa akawatoa viongozi wa Simba akili mpaka wanachama. Umeelewa? Yaani kwa matokeo ambayo yeye performance aliyokuwa nayo, alafu kumwambia Mkude kwamba ana mpira umekwisha. Umeelewa? Mkude ana akili akapimwa Afrika Kusini. Sasa tunaangalia uwezo wa Mkude anaouonyesha mchezaji wa Simba, muhisabie Kanuti, muhisabie Muzamiru Yasin, muhisabie Baba Kausari.
Huyu ni Simba mwenzetu. Ngoja wewe, huyu Simba mwenzetu.
Umeelewa? Hawa wote hawa. Hawa wote hawa subiri.
Wewe Simba mwenzetu.
Umeelewa? Hawa wote subiri. Hata Manara juzi kwa kule kwa nani?
Wewe Simba mwenzetu, hujavaa jezi, wewe timu gani?
Umeelewa? Kwa Paula alikuwa na mtu kama nyuma kama hivi. Ila mimi simfananishi na huyu. Huyu mimi namfanya rafiki yangu.
Wewe Simba mwenzetu. Simba mwenzetu.
Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa nikwambie, umeelewa? Simba waende kwa tahadhari. Umeelewa? Yanga hii mechi wanaitaka kwa sababu ya paredi la ubingwa. Tuna paredi la ubingwa na tunatakiwa tuanzie hapa leo na tutangaziwe hapa. Kama watakwenda kwa kutuheshimu, tunaweza tukawafunga idadi ya magoli 5 kama tuwafunga mechi ya kwanza. Na kama watatuheshimu, watatuletea dharau zao kwamba Simba wana uwezo wa kupanda mbele Inonga, sijui nani, yani wale wote nyuma wakaenda mbele. Ina maana Simba tunawafunga zaidi ya magoli 5.
Simba hawa au kuna Simba wengi unazungumzia?
Simba hii ambayo ya Mangungu, Try Again, Mo Dewji, umenielewa eh? Na huyu ambaye nani? Mshauri wa rais Kisenti Magoli. Simba hii kwa...
Kuna matoleo mapya wameingiza pale kina Fedi Koblan, Paoma Lijobe ambao hawakuwepo katika dabi iliyopita.
Ndugu mtangazaji, nikwambie kitu kimoja. Wewe na mimi tumefahamiana muda mrefu na mimi mpira naujua. Simba wachezaji ambao waliwaingiza quality ya Simba na wale wachezaji, yani sawa na chai ambaye haijakolea sukari. Yaani una chai unachukua sukari unakoroga, alafu ile sukari ndogo unataka kuongeza, sukari imeisha, unaongeza na nini? Ndio wale wachezaji walivyo wa Simba. Ina maana hawana performance ya kuweza kufanya matokeo ambayo Simba wanayahitaji. Simba walichojichanganya baada ya michuano ya Super Cup ambayo imevunjwa imegeuzwa klabu bingwa kwa ajili ya kuwabeba Simba mwakani watakiwa wacheze shirikisho. Umenielewa? Kwa hiyo nani yule rais wa kafu amewabeba na kuondoa move ya Yanga ya kudai goli ambayo VAR dunia nzima wanasema hii goli, wachambuzi wa VAR dunia nzima wanasema hii goli.
Wameshindwa kutoa matokeo ya tafasiri kwamba hii sio goli. Wameamua kubadilisha ile michuano kwamba Simba na wao washiriki. Lakini mwakani Simba atakiwa washiriki shirikisho, Azam waende nafasi ya pili ambayo wacheze kombe la shirikisho. Sasa ukiangalia ile michuano ya African Cup, Simba amepata bilioni 5 ya washabiki. Ile bilioni 5 tusajili mchezaji mmoja wa Simba milioni 500, milioni 200 usajili, 300 mshahara wake. Miaka miwili bilioni 1. Bili 5 ina maana wachezaji watano. Simba ingekuwa na quality ya aina gani? Lakini leo hakuna mshabiki wa Simba hata mmoja anayemuuliza kiongozi maneno hayo. Ina maana hata washabiki wenyewe wa Simba hiari wameridhika nayo, ila sisi wanatupigia kelele tu kwenye mitandao ya kijamii, kwa waandishi wa habari, vyombo vya habari, wakati wao hali hii wameridhika nayo. Jibu ni kuwauliza viongozi, hela yetu ya washabiki imetumia nini? Katununulieni wachezaji, alafu wewe uone eneo hilo kama wanaweza kukamata kukupeleka polisi, au eneo hilo watakwambia kwamba wewe sio mwanachama wa Simba. Ina maana utakuwa umepiga panapouma. Lakini leo Simba hawapigi panapouma. Umenielewa? Simba anakwenda kupiga uongozi uliokaa madarakani kisheria. Uongozi ule wenye uwezo wa kuwatoa ni Dar es Salaam Yanga Africa kwenye mechi hii ya leo, sio wao. Kwa hiyo Robertinho aliondoka mechi gani? Sikaondoka mechi hii. Hasa mechi hii mimi nikwambie gazeti litaandika kesho, Benchika achika Simba baada ya kupigwa goli 5. Benchika achika Simba baada ya kupigwa 5 zingine. Leo anapigwa 5 zingine Benchika. Kwa hiyo Benchika lazima aondoke. Gazeti lazima liandike Benchika achika Simba. Sio kama aliolewa, yani kwa aina ya matokeo amefukuzwa katika klabu ya Simba.
Umetisha.
Hiki ndio kitu ambacho kinachokuwepo. Kwa hiyo mtangazaji, mimi nikwambie tutafutane.
Baada ya mechi.
Baada ya mechi. Hapo usinione na nguo za nyumbani. Yaani ina maana sisi wengine tunafanya kazi kwenye makampuni. Umeelewa? Kwa hiyo makampuni yetu haturuhusiwi kuingia na hizo jezi. Ila jezi inakuja kutoka nyumbani na kapelo yangu kama kawaida. Umeelewa? Wanaofanya vizuri ndio wanaokula vizuri. Wenzetu wamekwenda kutoa sare ya kijola Singida, hapa ilobakia ni ndoa tu. Kama umevaa sare hapa ni kijola cha ndoa. Na uzuri wana misondo wa kupiga ile ngoma. Umeelewa? Umepigaje hapo? Hata sasa hivi hatusemi umepigaje. Tutawaambia wapigie kinguruwe nguruwe. Kinguruwe nguruwe, si wamekabidhiwa nguruwe kule. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tunajaribu kwenda kukiona. Leo ukimhoji mshabiki wa Simba, ukimwangalia kwenye kamera utamkuta anavuja jasho, furaha hana, ana pressure.
Umetisha sana.
Asante sana.
Lokoma Sports.